Sote tutakubaliana kwamba moja ya vikwazo vikubwa vya maendeleo barani Afrika ni pamoja na janga hili la rushwa. Rushwa inadhoofisha mifumo ya kitaasisi na kuathiri mipango na mikakati au mikakati yetu ya kujikomboa kiuchumi. Pia mtakubaliana nami, vitendo vya rushwa haviishi kwenye mipaka ya kitaifa. Ni miongoni mwa makosa yanayovuka mipaka, yani cross border crimes. Kwa kutambua ukweli huu, viongozi wa Umoja wa Afrika waliamua kuja na mkataba huu ambao leo unatimiza miaka 20 kwa utekelezaji wake. Ni mfumo wa kisheria unaoziwezesha nchi zetu kushirikiana katika kuzuia vitendo vya rushwa na katika kuwachunguza watuhumiwa wa makosa ya rushwa, lakini pia urejeshwaji wa mali zilizotokana na vitendo vya rushwa katika nchi husika, kubadilishana watuhumiwa wa makosa ya rushwa waliotoroka nchi zao na kubadilishana taarifa na ushahidi ikiwemo ule wa kibenki. Vile vile, mkataba huu umeweka misingi ya kisheria ya nchi zetu kushirikiana katika mafunzo ya kiweledi yanayohusu namna ya kuzuia na kupambana na rushwa, kupeana misaada ya kisheria pamoja na ushirikiano wa kiufundi katika kushughulikia kwa haraka maombi ya vyombo vyetu tulivyovipa jukumu la lazima au la kuzuia, kutambua, kuchunguza na kuadhibu washtakiwa wa makosa ya rushwa na makosa mengine yanayohusiana na rushwa. Ni mambo mengi sana yametajwa ndani ya mkataba huu ambayo yakitekelezwa na nchi zetu kupitia serikali zetu, vyombo vya usimamizi wa sheria, vyombo vya kutoa haki, wadau wa sekta binafsi, asasi za kiraia, asasi za kidini, vyombo vya habari na wananchi kwa ujumla, tutafanikiwa kudhibiti rushwa katika bara letu la Afrika. Sote asasi nilizozitaja hapa, kila mmoja akitimiza wajibu wao, na huo ndio ukombozi mkubwa wa bara letu la Afrika. Na kwa muktadha huo, maadhimisho haya ni fursa muhimu inayotuwezesha kutafakari kwa kina, kwa uwazi na kwa dhati kuhusu utekelezaji wa mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa katika miaka 20 iliyopita. Tueleze mafanikio na changamoto zetu ili kupata njia bora za kutatua changamoto hizo. Lakini pia twende na tutafakari na tujiulize, je, tunatarajia nini baada ya miaka 20 ya mkataba huu ili kwa pamoja tuidhibiti rushwa barani Afrika kama kauli mbiu ya mkutano hii inavyosema kwamba 20 years after, achievements and prospects. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, kwa upande wangu nataka nieleze kwa kifupi safari ya Tanzania katika utekelezaji wa mkataba huu ili tuweze kushirikiana na kubadilishana uzoefu katika mapambano dhidi ya rushwa. Najua pengine Kamishna Salim Hamduni anayeshughulikia kuzuia na kupambana na rushwa alishawapitisha, lakini nami kama mkuu wa nchi najihisi nawajibika kuwapitisha katika safari yetu hadi tulipofikia. Pia tarehe 22 Februari 2005 na tulianza kuutumia rasmi tarehe 5 Agosti 2006. Leo Tanzania ni miongoni mwa nchi 48 kati ya nchi 55 zilizosaini na kuridhia mkataba huu. Na kufuatia uamuzi wa Umoja wa Afrika wa mwezi Julai 2017 kuifanya siku ya tarehe 11 Julai kwa siku ya maadhimisho ya kupiga vita rushwa, Tanzania tumekuwa tukifanya hivyo. Tanzania ilitunga sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 mwaka 2007. Sheria hii ndio iliyoanzisha taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, yani TAKUKURU, na kujumuisha pia makosa ya rushwa yanayotajwa katika mkataba wa Umoja wa Mataifa dhidi ya rushwa, yani United Nations Convention Against Corruption, UNCAC mwaka 2003, na hivi sasa Tumo katika mchakato wa kuifanyia mapitio sheria hiyo namba 11 ili iendane na wakati tulionao. Aidha, Tanzania imetunga sheria na kufanya maboresho ya sheria nyingine zinazoharamisha au kutumika pia kukubaliana na vitendo vya rushwa nchini katika sekta na maeneo mbalimbali, ambazo ni pamoja na sheria ya uhujumu uchumi, Economic Organized Crime Control Act ya mwaka 1984 iliyorekebishwa mwaka 2016, sheria ya fedha za umma sura namba 348, sheria ya kudhibiti fedha haramu ya mwaka 2006, sheria ya mashtaka ya mwaka 2007, sheria ya ukaguzi wa fedha za serikali ya mwaka 2008, sheria ya kudhibiti matumizi ya fedha wakati wa uchaguzi ya mwaka 2010, sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2011, sheria ya kuwalinda watoa taarifa na mashahidi ya mwaka 2015 na sheria ya upatikanaji wa taarifa ya mwaka 2016. Kwa upande mwingine, Tanzania ina makubaliano ya ushirikiano na nchi moja moja, bilateral arrangements, na ni mwanachama wa jumuiya na mashirika ya kikanda na kimataifa ya kuzuia na kupambana na rushwa. Baadhi ya mashirika hayo ni African Association for Anti-Corruption Agencies, International Association of Anti-Corruption Authorities, Association of Anti-Corruption Agencies in Commonwealth Africa. Mengine ni Asset Recovery Interagency Network for Southern Africa, Asset Recovery Interagency for Eastern Africa na pia na mengine ambayo yanashughulika na rushwa. Ndugu zangu washiriki, mabibi na mabwana, kwa mujibu wa sheria namba 11 ya mwaka 2007, TAKUKURU imepewa majukumu ya kuhakikisha kwamba rushwa inatokomezwa Tanzania, na inafanya hivyo chini ya kauli mbiu yake ya kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Narudia hii kauli mbiu, kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Ni kauli mbiu nzito na kauli mbiu inayotupa mtihani hasa sisi wa Tanzania. Tujitizame sisi wenyewe mmoja mmoja, tunaendana na kauli mbiu hii. Lakini seme serikali inaendelea kuimarisha taasisi hii kibajeti na kimfumo. Kwa sasa TAKUKURU inatekeleza majukumu yake kwenye mikoa yote upande wa Tanzania bara, ambapo kwa Zanzibar mapambano dhidi ya rushwa yanasimamiwa na Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi, yaani ZAECA. Mamlaka ya Zanzibar ilianzishwa mwaka 2012, ingawa sheria zinazohusu mapambano dhidi ya rushwa Zanzibar zilianza kutungwa tokea mwaka 1975. Nitumie fursa hii kuzipongeza TAKUKURU na ZAECA kwa kazi nzuri wanazofanya katika vita hii dhidi ya mapambano ya rushwa. Lakini pamoja nao nizishukuru na nizipongeze sana serikali kwa ujumla, lakini sekta binafsi, asasi za kiraia, vikundi vya kidini, lakini pia wadau wengine wanaoshirikishwa kupitia mkakati wa taifa dhidi ya rushwa na mpango wa utekelezaji wa mapambano dhidi ya rushwa. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, sambamba na juhudi nilizozitaja, tumeanzisha na kuimarisha taasisi zinazosimamia utawala bora na haki za binadamu nchini. Taasisi hizi pamoja na Ofisi ya Taifa ya Huduma za Mashtaka, yani NPS, ili ya viongozi, na nyingine ni Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, kitengo cha intelijensia masuala ya fedha na Mamlaka ya Udhibiti wa Manunuzi ya Umma, yani PPRA, na ndio maana leo wako wote hapa. Aidha, tumeongeza uwazi katika shughuli za serikali. Ninaweza kusema kuwa pamoja na changamoto na dosari za hapa na pale, tumefanya na tutaendelea kufanya vizuri zaidi katika matumizi ya fedha za umma na kuongeza uwazi ili kuimarisha mapambano dhidi ya rushwa. Vile vile tumewekeza zaidi katika matumizi ya mifumo ya teknolojia ya habari, yaani TEHAMA, kwa huduma ambazo si lazima yawepo mawasiliano ya mtu kwa mtu ili kupunguza tatizo la kuzungumza na kupatana. Hivi sasa tunatumia TEHAMA katika michakato ya zabuni, usajili wa biashara, namba ya mlipa kodi, maombi ya kuunganishiwa umeme na mambo mengi mengine. Tayari tumeanza kutumia TEHAMA na hakuna human contacts. Hata hivyo, pamoja na juhudi hizo, tunatambua kuwa bado jitihada zinahitajika kukabiliana na janga hili la rushwa kwa njia za kiuadilifu na ufanisi zaidi. Hivyo tumeanzisha divisheni ya Mahakama Kuu inayosikiliza kesi zinazowahusu washtakiwa wa makosa ya rushwa kubwa. Na nieleze kwa kuanzia mwaka wa fedha 2019/20 hadi 21/22, 19/20, 20, 21, 21, 21, 22, miaka kama mitatu hivi, tulifanikiwa kuokoa na kudhibiti matumizi ya fedha yasiyostahili ya zaidi ya shilingi bilioni 139, ambacho ni kiasi kikubwa kidogo kwa fedha za umma. Fedha hizo kinipa mimi sasa hivi nikifumba macho na kwambia nazipeleka kununua vifaa tiba ili vituo vyangu vyote vya afya na zahanati nilizojenga ziwe na vifaa tiba. Kwa tumefanikiwa kuokoa na juhudi hizi zinaendelea ili tuweze kuokoa fedha nyingi zaidi au kuzinusuru zisipotee katika mikono hiyo. Hili ni jambo muhimu sana kufanywa ili kuweza kuharakisha maendeleo kwa wananchi. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, nadhani mtakubaliana nami kuwa Tanzania inajitahidi sana kutekeleza mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa. Swali tunalopaswa kujiuliza Waafrika wote na sisi Tanzania tunaojisifu tumejitahidi sana, ni kwamba katika maadhimisho haya, je, kila mmoja wetu kwa nafasi yake amefanya vya kutosha kutimiza wajibu wake wa kuzuia na kupambana na rushwa? Hilo ni suala ambalo kila mmoja wetu anapaswa kujiuliza. Nilimsikia Waziri Harun kutoka Zanzibar anawaombea vijana wanaofanya kazi kwenye taasisi ya TAKUKURU wapelekwe maeneo ambayo kuna ufanisi mkubwa wakajifunze imekuwaje mpaka wale wamefanikiwa. Wakati anarudi nikamwambia sio vijana tu watekelezaji, lakini jambo hili linapaswa kuanza na sisi huku juu. Kwa hiyo kama tunaweza tukapeana na sisi watano watano sita sita, nendeni kasomeni imekuwaje, nadhani tunaweza kufanya hivyo, kwa sababu kama ilivyosemwa katika mikutano, kwa kiasi kikubwa wanasiasa tunahusika kwenye jambo hili. Kwa hiyo wanasiasa twende na sisi tukasome imekuwaje, alafu tukirudi sisi vyombo vyetu sasa, wakina CAG, DPP, maadili, nani na wenyewe nao waende wakasome vimefanya vipi mpaka ikawezesha hivyo, alafu sasa ndio wanakuja watumishi wetu wa TAKUKURU. Lakini tunasema kwamba kila mmoja ajiulize, je, amefanya vya kutosha? Lakini sio tu amefanya vya kutosha, je, niko kwenye mstari sawa? Sikaribishi hili jambo? Kwa kila mmoja wetu akijiuliza, hili jambo linaweza kwenda kukoma hapo mbele. Kwa hiyo ni rai yangu kwenu, wadau wote wa mapambano haya, kutafakari na kuchambua kwa dhati masuala haya ili kubainisha changamoto au vikwazo vya mapambano haya na kuchukua hatua muafaka. Wala rushwa wanapaswa kufahamu kuwa nchi zetu si vichaka vya kuficha fedha zilizotokana na rushwa au kufuga wala rushwa. Tunataka dunia nzima ifahamu kuwa Afrika si salama kwa wala rushwa, na hilo lionekane kwa vitendo kupitia hatua tunazozichukua dhidi ya wala rushwa na si Mikutano, makongamano na maneno peke yake.